Katika mwendelezo wa kutoa elimu kwa wasaidizi wa kisheria wilaya Mafia Paralegal, shirika la msaada la Norway kwa kushirikiana na kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani wameendelea kutoa elimu ya kukabiliana na kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia wilaya Mafia. Katika mafunzo hayo ya siku 2 wameshiriki viongozi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia, polisi, dawati la jinsia, idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, umoja wa wanawake Mafia pamoja na viongozi wa dini. Akifungua na kufunga mafunzo hayo kwa niaba ya katibu tawala wilaya Mafia Taifa Constantino, afisa tarafa Kusini, ameipongeza taasisi ya NCA kwa kuungana na wilaya Mafia katika kutokomeza vitendo vya udhalilishaji kwa jamii ya Mafia, hasa kwa watoto wa kiume, pamoja na kuwataka waliopatiwa mafunzo hayo kuyafanyia kazi kwa weledi ili kuibadilisha jamii ya Mafia.
Shukrani, tunatoa shukrani kwa sababu hiki mlichofanya kinaendana na wakati huu kwa usahihi zaidi, kwa sababu wilaya kama wilaya tunaendelea kupambana katika kutafuta suluhu ya matatizo mbalimbali ikiwemo haya ambayo mmeelekeza leo, na mafunzo haya sisi na ndugu zangu hapa tuyatumie kwenda kutatua zile kero zetu au yale matatizo ambayo tunakumbana nayo. Lakini ninaombi hapa pia kwa wawezeshaji wetu, leo mmetupa mafunzo kwa hawa ndugu zetu, lakini kwa saizi pia Paralegal ni nani rasmi kabisa, na yapo mafunzo kabisa kwenye ile shule ya wanasheria kwa vitendo, kozi ya Paralegal. Kwa hiyo kupitia wadau wenu mwe mnakuja basi mnatuchomolea wachache wachache, mwape nafasi ya masomo kwa zile sifa ambazo zinastahiki. Mtakuwa mmetutendea vizuri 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 sana, na ndugu zetu, ikitokea fursa hiyo kaitumieni vizuri, ili tuweze kupanua mawazo na huduma.
Agata Lema, afisa miradi wa shirika hilo, amewataka viongozi wa Paralegal ambao ndio walengwa wakuu waliopatiwa mafunzo hayo kuhakikisha elimu waliopatiwa wanaifikisha katika jamii na kuonyesha mabadiliko.
Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa kituo chetu cha kutoa msaada wa kisheria Paralegal ambao kiko pale Baleni, kituo cha kata, lakini kwa sasa tunatarajia pia kukifanya kiwe kituo cha tarafa, tarafa ya Kaskazini. Tumewaita wana Paralegal wakiwepo pia wale ambao wanasaidiana nao katika kazi kama maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo, polisi dawati, maafisa elimu shule ya msingi na shule ya sekondari. Tumewashirikisha pia hata umoja wa kina mama UWT, tumeshirikisha maafisa maendeleo, na kwa pamoja ni katika kufanya tu mashambulizi katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Ni mafunzo ambayo tumekuwa tukiyatoa mara kwa mara kupitia shirika hili la Norwegian Church Aid wakishirikiana na KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ambapo ndipo tunapofanya kazi kwa jamii tukishirikiana pia na serikali kwa karibu kabisa. Wito wetu kwa wote waliopokea mafunzo haya ni kuyashusha katika ngazi ya kijamii. Tunajua kwa hakika wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, wametatua matatizo, migogoro mbalimbali, lakini bado tunaendelea kuhimiza wakafanye kazi kwa jamii na jamii kwa karibu kabisa, na kwa kutokana na yale ambayo wameyapokea basi waweze kuyafikisha na akapate kuwa manufaa kwa jamii ya Mafia.
Katika mafunzo hayo, wakili Wigai Kisandu kutoka shirika la Women Legal Aid Center amepata nafasi ya kutoa mada kwa washiriki ikiwemo elimu ya ndoa, umiliki wa ardhi na sheria zake, pamoja na kufafanua utofauti wa malezi na matunzo kwa watoto.
Mafia ni moja ya sehemu ambayo NCA kupitia ELCT wanafanyia kazi. Kwa hiyo Mafia hii Paralegal walianza kufanya kazi tangia mwaka 2014, na kwa Mafia ni sehemu muhimu. Kwanza Mafia ukiangalia ni kama kisiwa kwa hiyo sio kama kisiwa, ni kisiwa. Kwa hiyo ni sehemu iliyo pembezoni. Kwa hiyo na sisi ya juhudi zetu zinalenga pia kuwafikia watu mbalimbali. Ni tofauti hata ukizungumzia Dar es Salaam, wadau wako wengi wanaotoa haya mafunzo. Kwa hiyo sisi tumekuja Mafia tuweze kuifikia hii jamii. Hata mlivyosikiliza katika vyombo vya habari hivi karibuni, kumekuwa na wimbi kubwa sana la kesi mbalimbali za ulawiti huku Mafia, na mkuu wa wilaya amelichukua na analifanyia kazi. Kwa hiyo tuko pia katika kuunga juhudi kazi za serikali ili kuweza kulinda watoto wetu, watoto wetu waweze kukaa katika ustawi bora, wakuwe, wapate haki zao mbalimbali.
Kwa hiyo kwa wasaidizi wa sheria, kwa sababu wanatoka katika hii jamii inayowazunguka, kwa hiyo ni rahisi hata wao kuweza kuifanyia kazi. Wanajua changamoto, wanajua na jinsi gani jamii yao inaweza ikalibeba. Mtoto aenende katika mienendo ya maudhui, ukiacha tu maudhui, lakini pia afuate misingi ambayo binadamu yeyote tunatakiwa awe anafuata, atii wazazi, aufuate ule wajibu, kwa sababu tumekuwa tunaongeleaga sana haki haki, tunasahau kwamba watoto pia wana wajibu, wana wajibu wa kuheshimu, wana wajibu wa yaani, hiyo sasa haiangaliwi ana kipato wala hana kipato. Ile kuonya mtoto usifanye hiki usifanye hiki, hiyo inakata cross kwamba sio lazima tu huyu mtoto kwamba sijui ametoka kwenye familia gani. Hapana. Haya sasa ndio malezi ambayo tunatakiwa tuyafanye, ukiachana na matunzo ambayo nimesema yanaweza akatofautiana kutoka familia moja mpaka nyingine.
Aidha, Asha Itelewe, afisa maendeleo ya jamii wilaya Mafia, amewataka washiriki wa mafunzo hayo Paralegal kujitahidi kufuata mipaka ya kazi zao ili kuwa salama zaidi kwenye utendaji kazi wao.
Mimi ninasema nashukuru mno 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 kwa niaba ya wenzangu idara na halmashauri nzima kwa ujumla kwa kitendo cha hawa wadau wetu kujengewa uwezo. Hili ni jeshi kabisa kubwa ambalo liko mstari wa mbele tayari kwa mapambano, si ndio jamani? Kwa sababu hawa wasipojengewa uwezo ndio pale tunaanza kupata maamuzi ya ajabu ajabu kule. Unakuta paralegal badala ya kuwa yeye msaada wa kisheria kaanza kuwa mtoa nani hukumu. Unakuta paralegal yeye kawa mtekelezaji wa moja kwa moja. Nendeni mkasaidie jamii, nendeni mkatoe elimu watu namna gani wapate haki zao, wafate taratibu ya kupata haki zao. Mada zimetolewa jana mpaka leo, kubwa kwa kwenye jamii yetu, migogoro mingi ni ya ardhi, migogoro mingi ya matunzo ya kifamilia, migogoro mingi ya mirathi na mambo mengi uwezeshaji mliowazungumzia jana na leo, 80% ndio yanayotokea kwenye maeneo yetu.
Baadhi ya washiriki wa Paralegal na viongozi walioshiriki kwenye mafunzo hayo wameshukuru taasisi ya NCA kwa kuwapatia mafunzo katika kipindi ambacho walikuwa na uhitaji nayo na kuahidi kuyafikisha kwa jamii na kuyatendea kazi vile inavyostahiki.
Tumejifunza haki za watoto, tumejifunza mambo ya ardhi. Kwa kweli semina yetu ilikuwa nzuri na tunawashukuru wakufunzi wetu. Sasa tumepewa mzigo ambao tulioshirikiana tuko tayari kuubeba kwenda kuwaelimisha wenzetu kwenye kata ya Baleni, na sisi sio kata, sisi ni tarafa kuanzia Ndagoni mpaka Bweni, na tuna wajumbe kutoka Kanga, Bweni, Jojo, Kilongwe, Baleni, Ndagoni. Kwa hiyo mimi hapa nimesimama kutoa shukrani za uendeshaji wa semina. Kwa kweli ilikuwa mzuri, kwa kuwa leo ndio mara yetu ya mwisho na si ndio mwisho, isipokuwa leo semina yetu tunaifunga, tunakwenda kufanya kazi. Viongozi wetu watakuja kutembelea, na kwa kweli kazi tunaiweza na tunaipenda na tunaamua kujitoa, maana sisi hatulipwi kusema labda tuna posho au mshahara, isipokuwa sisi tunajitolea. Tukijitolea kuja huku nauli tunalipwa nauli, haimbii tunalipwa posho, tunalipwa nauli. Kwa hiyo tuko tayari kujitolea na tuko tayari kufanya kazi na wananchi na tuko tayari kutoa elimu tuliyoipata.
Wazazi, walezi na jamii kijumla, tupambane nao jambo hili. Tuache mambo ya ujamii, tuache mambo ya uzawa na tuache mambo ya kizamani ambayo nini ya kuogopa ogopa, kwa sababu sasa hivi hali ipo wazi, vyombo vipo wazi, hata kama unavyoona mimi hapa nazungumza na vyombo vya habari, au si vyombo vipo wazi, ili mradi unapotendewa jambo kama lile, basi vione vyombo vya habari, waone wahusika wakuu. Kwa mfano vile kuna paralegal ambao haki za yani wasimamizi wa haki za msingi za binadamu, au sio? Kuna mahakama, kuna watendaji. Kwa maana wao wasiogope kusema kwamba mimi labda nikienda huku naweza nikanyanyaswa nikafanywaje, kwa sababu watu ipo huru na watu wengi wanatoa msaada. Kwa mfano paralegal ni kituo cha kutoa msaada wa kisheria. Mtu yeyote yule, kabila yoyote, dini yoyote, akija anasaidiwa na anapata msaada kwa jambo lake lolote, aidha kesi mahakamani, magongano ndani ya nyumba, kesi ambayo haijafikishwa mahakamani, hata kesi za mitaani, na anatoa ushauri na tunakuelekeza wapi uende, mradi nini wewe ukapate haki yako ya msingi kutokana na lile tatizo lako ulilokuwa nalo, hususan kesi masuala ya ndoa. Watu wengi ndio wanakaa tu kwenye ndoa zao za ugumu ugumu, lakini ndoa hazipo katika uhalali, ndoa hazipo katika uhusiano mzuri wa ndoa, watu wanaishi ishi tu, au sio? Kwa maana hiyo wale wote wanatakiwa waishi katika msingi mzuri.
Ndoa zao zipate kuonekana kwamba nini ndoa za kweli. Kinachopatikana katika ndoa kigawanywe kutokana na uhalali aidha wa dini au wa imani ya aina yote ambao.
Hili swala la kutoa ushahidi, jamani, tusione aibu kama mtoto wako kafanyiwa vile vitendo, ukatoe taarifa, mimi mwanangu kafanyiwa kitendo, usione aibu. Na wala ndugu yako kama kakufanyia vitendo vya ovu, usimuonee haya. Mbona hakukuonea aibu kukufanyia mtoto wako vitendo kibaya? Wewe kwa nini muonee aibu? Usione aibu, usimuonee aibu kabisa. Unaambia adui hana haya, na wewe usimuonee haya, kwa sababu kama angekuwa na haya asingekufanyia mtoto wako ukatili.
Changamoto zilizokuwepo kwa sasa tunazokumbana nazo katika wilaya yetu ya Mafia, ukatili wa kijinsia sasa hivi unazidi kuendelea, na kwa upande wa jamii, jamii inajitahidi kuangalia hali halisi ya ukatili wa kijinsia unavyoendelea, lakini sasa kinachoshangaza huku mbele kwa wenzetu panapokwamia hatujui, kwa sababu hatuna mirejesho yoyote ya matukio yanayotokea. Tunastukia tu, kwa mfano kama kesi zinapelekwa labda polisi au mahakamani, baadaye wahalifu wanakuwa wanarudi uraiani. Jamii inajitahidi kuzifufua zile kesi, japokuwa kuna matatizo mengine katika wazazi, elimu ndogo, wazazi wenyewe kwa wenyewe huwa tunafikiana muhali, na wengine huwa tuna uoga fulani, kama jambo linatokea kulifuatilia sana, kuja kama unatuliza mdomo vile usilifuatilia, lakini pamoja na hayo unazidi kufuatilia ya mambo, ili mwisho wa siku huwa kama mnagonga ukuta, matukio yanazidi kuendelea, na hususan kabisa tunaomba wenzetu wanaoletea matukio yashughulikiwe, ili vitendo hivi vikitokea, vikitoa sura fulani ya matukio, mfano kama hukumu zikihukumiwa, huenda matukio yatapungua kwa zile hukumu wanazopata wale ambao ni vituko wanavifanya vile.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.